Kwa mwaka huu uliopita, Shirika la Nyumba la Taifa limeendelea kuongeza mapato yake na mapato ambayo tuliyapata mwaka jana ni bilioni 257.47. Haya ni mapato yaliyokaguliwa na mkaguzi mkuu, bilioni 257.47. Na mapato ya mwaka 2021 yalikuwa ni shilingi bilioni 144.42. Tunafikiri ni vizuri watu wakawa wanajua kwamba shirika lao linafanya biashara. Na ile shirika mapato haya ambayo nawaambieni ya bilioni 257 tumeyapata katika vyanzo mbalimbali. Vyanzo vyetu vikuu ni kodi za nyumba zetu, lakini pili ni mauzo ya nyumba tunazojenga, tatu ni mapato tunayopata katika kazi za ujenzi, ukandarasi, kwa sababu sisi pia ni wakandarasi wa daraja la kwanza. Ukienda Dodoma pale tunajenga nyumba makao makuu ya wizara 8 na pamoja na taasisi mbalimbali tunazojenga na pamoja na majengo yetu ya ndani. Chanzo kingine ni kutoka katika ushauri ambapo tunafanya consultants. Kwa pia tunafanya ushauri katika miradi ya watu mbalimbali ya serikali na isiyo ya serikali. Kwa vyanzo vyote hivi ndivyo vinavyotupa na kuchangia bilioni 257.47. Kwa hiyo msingi wa pesa mapato ya National Housing siku zote ni katika kujikita kujiendesha kibiashara, na hatupati ruzuku na hatulilii kwamba tunapaswa tupate ruzuku, lakini nafikiri ni vizuri tukawa tunaweka wazi zaidi kwamba sisi tunajitahidi kuzalisha pesa yetu kama private sector wanavyohangaika bila kutegemea ruzuku. Kwa hiyo katika mapato hayo yaliboreka vizuri. Kwa mfano kodi ilipanda kiasi, tumeweza kufikisha bilioni 90.76 kutoka 89.23. Haikuwa imeongezeka kubwa, haikuwa na ongezeko kubwa sana, lakini tunajua kulikuwa na mdororo kidogo wa uchumi katika siku za karibuni hapa. Hatukuweza hata kuangalia kodi, tuliziacha zibaki vile vile, na wakati mwingine kuna sehemu zingine ilibidi kuangalia jinsi gani tunasaidia wateja wetu katika kipindi cha COVID. Kwa hiyo hata mapato hayakuwa yakiongezeka sana kwenye kodi, lakini yamekuwa yakiongezeka kwa taratibu sana. Kwenye mauzo ya nyumba kwa mwaka ulioishia 21/22 yameongezeka kufikia bilioni 121.95, hii ikiwa ni ongezeko kutoka bilioni 29.33. Sasa maongezeko kwenye mauzo ya nyumba yanaashiria vitu vichache. Kwanza yanaashiria kwamba sekta ya nyumba imekuwa inaimarika kutegemeana na sera za nchi ambazo zimekuwa zikichukuliwa katika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia sera zake zimekuwa zinakwenda zaidi kwenye private sector, zinajaribu kuleta confidence kubwa sana, na tunafikiri kwamba jinsi zinavyoendelea zitasababisha mapato yetu yazidi kukua, na tukitegemea sasa wawekezaji wa ndani na wa nje, lakini nitaielezea mbele kidogo. Pili, kwenye mapato ya miradi ya ukandarasi nayo yamekuwa kutoka bilioni 25.6 mpaka kufikia bilioni 43.98. Sasa haya ni kwa sababu uwezo wa shirika katika ujenzi wa majumba umekuwa ukiongezeka. Watu wengi wamekuwa na confidence na uwezo wetu wa ujenzi, na ukiangalia sasa hivi wakati kitengo chetu cha ujenzi wa ndani kilikuwa tuna kisubject tunakiweka kiende kijenge miradi midogo midogo, sasa hivi kwa kweli tumekuwa capacity yetu na tunajenga majengo makubwa. Ndio maana nimesema majengo 8 ya makao makuu ya wizara pale Dodoma tunajenga sisi wenyewe, lakini miradi yetu mingine tumekuwa tukiamua kwamba sasa tutafanya sisi wenyewe. Ukipita pale Kawe kwenye Samia Housing Scheme tunajenga magorofa 10, ni mtaa mzima wa magorofa 10, yamekwenda gorofa 10 10 juu ambazo zimelenga watu wa kipato cha kati na chini kidogo. Yote hayo yanajengwa na shirika la nyumba, na tutakuwa na miradi mingi phase 2 pale nayo inaenda kuanza mwaka huu kwa sababu ya high demand. Kwa hiyo tunafikiri kwamba uwezo wetu wa kukua ndani, ndio maana tunafanya miradi mikubwa ya ndani na miradi ya nje, na ndio maana pia mapato yamekuwa kutoka bilioni 25 mpaka bilioni 43. Faida ya shirika kwa ujumla wake imeongezeka na niende kwa kina kufikia bilioni 92.9, lakini niende kwa kina zaidi kwamba faida hii ni ile ambayo inajumlisha pia na ongezeko la thamani Ya mali zetu. Kuna kitu kinaitwa property appreciation. Katika kila mwaka tunathamanisha mali zetu zote kuangalia hizi mali zimeongezeka vipi kutegemeana na bei ya soko. Vyote vinakuwa vinajumlishwa kwa sababu tunaitazama shirika kwamba kila siku hata ukiamua kuuza mali ambayo tunaisimamia, mali inayomilikiwa na Watanzania, basi muda wote tunakuwa tunafahamu bei halali yake iko wapi. Lakini ukiacha hiyo appreciation ambayo ni faida inayoletwa na nguvu ya soko, lakini sio juhudi za National Housing za kukimbia ndani. Unaporudi kwenye juhudi za kukimbia ndani ambayo watu wengine wangeweza kusema trading profit, basi faida yetu nayo iliongezeka. Ilikuwa ni shilingi bilioni 60.7, ikiwa imeongezeka kutoka bilioni 31.7. Kwa hiyo unaona faida yetu ni kama imeongezeka kwa 100% kwa kipindi cha mwaka 2021 2022.